Mtazamaji wa Undugu TV, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo, nikiamini ya kwamba umeamka ukiwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa hapo nyumbani asubuhi ya leo, ninaamini ya kwamba umeamka ukiwa umebarikiwa. Karibu, karibu katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV, ambapo kuanzia leo hii wiki yote tutakuwa na mtumishi wa Mungu Pastor Dorcas, ambapo atakuwa anatufundisha, anatubariki na neno lake Mwenyezi Mungu kila asubuhi hapa hapa Undugu TV. Mimi hapa ni Pastor Lucy Michael nikikukaribisha ili tukaweze kubarikiwa pamoja. Karibu.
Ujambo mtazamaji wangu mpendwa, karibu katika ibada yetu ya Manyunyu ya Baraka asubuhi ya leo inayoleta kwako na Undugu TV. Ni matumaini yangu ya kwamba umekuwa unabarikiwa siku baada ya siku, na ndio sababu hata siku ya leo naamini ya kwamba utabarikiwa. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu ishie milele, katika jina la Yesu Kristo twachongea mbele ya kiti chako cha enzi na cha rehema asubuhi ya leo. Twakuabudu, twasema asante kwa ajili ya uwepo wako katika maisha yetu. Umetulinda usiku wote na asubuhi ya leo umetuamsha tukiwa hai kwa ajili ya mpango wako mwema. Tunaungama dhambi kwa maana tu wanadamu katika ulimwengu huu. Ili jambo lolote ambao tumefikiria, tumeota ndoto, tumeona maono yasiyofaa machoni pako Mwenyezi Mungu tusamee. Na kwa ajili ya asubuhi ya leo ambapo umetuamsha, twajikabidhi mikononi mwako, ndiposa Baba uenende pamoja nasi hatua kwa hatua katika siku zote, katika masaa yote ya maisha yetu hapa duniani. Tunazidi kuomba kwa ajili ya wakati mwema ambao umewadia, tupokee kutoka kwako kupitia kipindi chetu cha Manyunyu ya Baraka. Naomba ili Baba Mwenyezi Mungu neno lako liweze kuwa ni baraka kwa mtazamaji wangu asubuhi ya leo. Enenda pamoja nasi hadi mwisho, ukinitumia kama chombo chako cha kupasa sauti, na ni katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen. Neno la leo tutaweza kulitoa katika kitabu cha Waefeso sura hiyo ya 6 mstari wa 10 mpaka huo wa 18, na nitasoma. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kusipinga ila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo ambayo ya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushinda siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni ali mmejifunga kweli viunoni, na kuvaa diria ya haki kifuani, na kufungiwa miguu utayari upatao kwa ajili ya amani. Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Na kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hili na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Mpendwa mtazamaji wangu, asubuhi ya leo nataka tuweze kuangazia kuhusu kumfaa Kristo kila wakati. Katika maisha yetu ya hapa duniani, kila wakati tunapenda kuvaa vizuri ili tupendeze, ili tujifunike uchi wetu, tuzuie baridi na tusiwe na aibu. Siku ya leo mtazamaji wangu, nataka tuchukue hii nafasi tuweze kuangazia kuhusu kumfaa Kristo. Kwa nini tumfae Kristo? Jambo la kwanza, ili tuweze kupendeza machoni mwake Mungu na machoni pa watu. Jambo la pili, ili tuweze kufunika uchi wetu wa kiroho. Jambo la tatu, tumzuie shetani na ila zake ambazo hatuwezi kwa nguvu zetu, ila tu kwa uweza wake Mwenyezi Mungu. Shetani tukimpa nafasi aweza kututumia vibaya na kutuletea aibu dogodogo kama vile ulevi, ufitina, tamaa na dhambi za kila aina. Kwa hivyo tunapaswa kumfaa Kristo. Mtumishi wa Mungu Paulo alikuwa anaongea na makundi tofauti tofauti katika sura hii ya 6. Aliongea na watoto, akaongea na kina baba, akaongea na watumwa, akaongea na mabwana kuhusu maisha yao ya kila siku wanayoishi. Alitaka watoto waishi maisha ya kuwatii wazazi na hata kuwaheshimu. Mtoto yule ambaye amemfaa Kristo mpaka aweze kuwa na utiifu, awatii wazazi na hata awatii wote wanaomzidi amri. Anapaswa kuwa na heshima, ambayo heshima sio utumwa. Kwa hivyo wakati ambapo ana heshima, anaheshimu kila mtu, anaheshimu watu wote, na ni ile hali ya kumtukuza Mungu. Jambo la pili, aliweza kuongea na kina baba na kuwaambia hivi, wasiwachokoze watoto wao, wawalee katika adabu na maonyo ya Bwana. Wakati ambapo mababa wamejivika Kristo, kila wakati wataweza kuishi sambamba na mapenzi ya Mungu. Wataweza kuwalea watoto katika ile njia inafaa machoni pake Mwenyezi Mungu, na Mungu ataweza kutukuzwa katika matendo yao mema. Watumwa, Paulo akazungumza na watumwa na kuwaambia hivi, wanapaswa kuwatii mabwana zao. Wakati ambapo kuna utiifu, hata Mungu anapendezwa. Wakati ambapo kuna utiifu, hata kuna kuheshimiana katikati ya mabwana na watumwa. Wakati ambapo kuna utiifu, mambo yataenda vizuri na kutakuwa na amani. Kwa hivyo nao mabwana, Paulo akawaonya wasiwaongofye watumwa wao na waweze kuwatumikia bila upendeleo. Baada ya kuwapa mwelekeo, aliwapa ushauri wa kuwawezesha kufaulu katika maisha. Hii inazungumza kwetu hata siku ya leo, mtazamaji wangu. Tunapomfaa Kristo, tunapoishi na heshima, tunapoishi katika maisha ambayo ni ya kumpendeza Mungu, bila shaka tutaweza kufaulu katika maisha yetu ya kila siku. Aliwaambia kana kwamba ili waweze kushinda na waweze kufaulu katika maisha, imewapasa wazidi kuwa hodari, wazidi kuwa hodari, waishi bila hofu, waishi bila kusitasita katika maisha haya, maana maisha ni magumu, na kwa sababu wakimfaa Kristo, bila shaka wataweza kushinda. Aliweza kuwashauri kana kwamba wafae silaha zote za Mungu, maana vita tulivyo navyo si vita vya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. Katika maisha tunamoishi, mpendwa wangu, mtazamaji wangu, ni maisha ambayo ni magumu. Tunaishi katika maisha ambayo tumezungukwa na falme za kila aina, falme za jezi la wakuu wa giza, falme za dunia hii. Kwa hivyo tusipomfaa Kristo, kwa kweli tutaweza kushindwa katika safari. Wakuu wa giza wametuzunguka, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho yametuzunguka. Mpendwa mtazamaji wangu, kuna haja ya kuvaa silaha zote za Mungu ili tuweze kushinda siku za uovu na tuweze kusimama. Mtumishi wa Mungu Paulo akatoa ushauri ya kwamba baada ya kumfaa Kristo tunapaswa kusimama. Na pale pale akazungumza na kusema, tusimame hali tumejifunga kweli viunoni. Tusimame tukiwa tumevaa chepeo ya wokovu. Kwa nini tusimame? Ni kwa sababu tumo vitani, vita ambavyo si vya damu na nyama, bali ni vita vya kiroho. Tunapomfunga Kristo katika viuno vyetu, maana kweli ni jina la Kristo. Tunapovaa chepeo ya wokovu, tunapovaa dirii ya haki kifuani mwetu, tunapojifunga ama kushika upanga wa Roho ambayo ni neno la Mungu, tunapotoa ngao ya imani na kuweza kujivika, bila shaka tutaweza kuzima mishale yote ya ibilisi katika ulimwengu wa roho.
Na katika mambo haya yote tusisahau kukesha katika maombi. Mtazamaji wangu mpendwa, mambo haya yote yanatufaa sisi ili tuweze kushinda siku za uovu na changamoto zake. Mungu ako pamoja nasi hata asubuhi ya leo, kwa maana tumeamka. Tumeamka tupambane na mambo ambayo yamo katika dunia hii, dunia ambayo haina huruma kwa mwanadamu, dunia ambayo umu ndimo tulipo, na bila shaka hatuwezi kuwa na dunia hii ila wakati ambapo Mungu atapenda. Kwa hivyo kuna haja, mtazamaji wangu mpendwa, kumfaa Kristo ili tuweze kusimama hasa wakati huu wa uovu, ili tuweze kusimama hasa wakati huu ambapo dunia inataka kuwameza wengi. Mtazamaji wangu, mfae Kristo siku baada ya siku. Usimfae Kristo kama nguo za kawaida ambazo unafaa leo na kesho unatoa. Tumfae Kristo kila wakati, tutembee hapo, tuamkapo, tunapoenda kazini, tunapofanya kazi kwa manyumba yetu, tunapoenda kila mahali, tumfae Kristo. Maana katika kumfaa Kristo tutaweza kushinda katika dunia hii. Bwana atubariki na abariki neno lake takatifu. Amen. Na tuombe. Mungu mtakatifu, Baba wa milele, Bwana wa Baba yetu Yesu Kristo, Mungu uliye kimbilio na tegemeo letu, tunakushukuru asubuhi ya leo kwa ajili ya neno lako takatifu ambalo limepitia masikioni mwetu kuhusu kumfaa Kristo ambaye ndiye mambo yote na ndiye aliyeshinda yote. Tunakuomba ili Baba Mwenyezi Mungu utupe kuwa washindi katika maisha yetu ya kila siku, na kwa maana tunajua ya kwamba pasipo nguvu zako hatuwezi. Twajiachilia mikononi mwako asubuhi ya leo, ili Mwenyezi Mungu utushike mkono, utuongoze, uandamane nasi hatua kwa hatua, na kwa maana tunajua ya kwamba bila wewe hatuwezi. Tunanyemelea kwako, tunaendelea na kukaa kwako, kwa maana wewe ni Mungu kimbilio na kiongozi wetu. Saidia mtazamaji wangu mpendwa asubuhi ya leo, na hata anapoanza kazi za siku ya leo, tangulia mbele yake, mshike mkono, muwezeshe, mpe kushinda, na hata mwisho wa siku tutakuwa na wakati mwema kulisifia jina lako. Asante Baba, kwa maana umesikia na utatenda kulingana na mapenzi yako, na ni katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen.
Mtazamaji wangu, ninaamini ya kwamba umeweza kubarikiwa vilivyo kama vile ambavyo hata nami nimeweza kubarikiwa. Mtumishi wa Mungu Pastor Bernard, tumeshukuru sana ni kwa sababu ya hilo neno ambalo umeweza kutuletea asubuhi ya leo. Ni kweli kabisa tunafaa kukaa kama tumemvaa Yesu Kristo wakati wote, maana sisi ni kama taa mwangaza wa ulimwengu. Basi yafaa tumvae Yesu Kristo kila wakati, na tutaweza kubarikiwa katika mienendo yetu, katika matendo yetu. Yapasa tumvae Yesu Kristo. Basi mtazamaji wangu, ninakutakia siku njema, siku ya baraka. Mungu aweze kutoka pamoja nawe, kurudi aweze kurudi pamoja nawe, na akaweze kukuonea mema yake katika kila kazi zote ambazo utakuwa unafanya kwa siku ya leo. Basi panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, tupatane hapa hapa hiyo kesho, tuendelee na kubarikiwa na neno lake, naye mtumishi wake Pastor Dorcas. Kuwa na siku njema. Shalom, shalom.